Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania na mkurugenzi wa TARI Seliani kuwashukuru wadau wote waliofanikisha maonesho yetu ya kilimo biashara hapa TARI Seliani. Binafsi nimefurahishwa sana na namna wadau walivyoshiriki kuona mabanda na maonesho tofauti tofauti yaliyofanyika katika uwanja huu, na ni imani yangu kwamba wakulima tumejifunza na hata wataalamu tumeweza kujibu hoja na kupata nini wakulima wanataka, si ndio? Na sisi tunatambua wakulima pia ni watafiti. Kwa hiyo hata zile bidhaa tunazowapelekea pia nao wanazifanyia utafiti na wanaona matokeo yake, na ndio maana tumeona wakiuliza maswali tofauti tofauti. Kwa kusema hayo, niseme tunawashukuru sana na karibuni tena kwenye maonesho yatakayofanyika mwakani hapa TARI Seliani. Na wale wadau waliotuwezesha kufanya haya maonesho mwaka huu, tunaomba msisite na wala msichoke, na tungependa tuongezeke zaidi, tuwe wengi zaidi kwenye maonesho ya mwakani. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Daniel Loiruk. Mimi ni kaimu katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mali. Lakini hapa nimemwakilisha katibu tawala wetu wa mkoa wa Arusha katika ufunguzi na hata katika kufunga maonyesho haya ya kilimo biashara yaliyoandaliwa na taasisi hii ya TARI Seliani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta binafsi na serikali pia kwa sehemu. Lakini lengo kubwa la maonyesho haya ya kibiashara ni kukutanisha wadau wote katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao, kwa kuanzia na wazalishaji wa mbegu mpaka tunapofika kwa mlaji ambaye chakula hiki chote kinakuwa kimemfikia hapo kwa njia mbalimbali. Lakini kimsingi kitu kikubwa sana ambacho tunakitazama kwa sehemu kubwa sana hapa ni kwamba maonyesho haya licha ya kukutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo, lakini pia na lengo la kuwasaidia wakulima, wafanyabiashara, lakini watu wote ambao watahudhuria hapa kupata elimu mpya kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea ya tabia nchi, lakini pia pamoja na teknolojia mpya ambazo zimekwisha wekwa sokoni kwa ajili ya watu kuzitumia kwa ajili ya kupata tija. Ikumbukwe tu kwamba kwa sasa tunasema kwamba anzia sokoni umalizie shambani kwa kipato zaidi. Na katika kuhakikisha kwamba hilo la soko sasa tunalifanyia kazi vyema, ndio maonyesho kama haya yanapoingia katika utaratibu mzima, kwamba tunafanya maonyesho ya kibiashara, kwamba mkulima anapaswa azalishe nini, wakati gani, kwa kiwango gani, kwa ubora upi, ili aweze kufikia soko alilolilenga. Lakini sio hivyo tu, hiyo tija kwa maana uzalishaji kwa eneo ni jambo ambalo pia tunalisisitiza kwamba sasa litumike kwa maana kupanda mbegu bora, lakini matumizi sahihi ya viuatilifu na pembejeo zote ambazo anapaswa kuzitumia pale ambapo yupo shambani kwa ajili ya uzalishaji wake. Kubwa ambacho tunakisisitiza hasa katika kilimo kwa sasa, tunaposema kwamba inapaswa kila mkulima aanzie sokoni, ajue kwamba anazalisha nini, anamuuzia nani, gharama za uzalishaji ziweje, ili ajue kabisa kwamba nitakapokwenda kumuuzia mtu fulani ama kampuni fulani ama soko fulani, anaenda kupata faida kiasi gani. Ndio lengo kubwa sana ambalo sasa hivi tunalisisitiza kwa wakulima. Kwa hiyo wale wakulima wa kubahatisha kwamba unalima tu ili mradi umelima, hilo pia tumeweza kulipunguza kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu mifumo ya ugani kwa sasa tumekwisha ibadilisha. Mwaka huu wa 2024 kwa kuanzia mwaka 2023 tumeshabadilisha mifumo ya ugani kwamba sasa kila kata, kila kijiji, kila afisa ugani anahakikisha kwamba anakuwa anafundisha swala la masoko kabla ya kwenda kwenye uzalishaji. Kwa hiyo hatutegemei sana kuona wakulima ambao wanazalisha tu ili mradi. Na ndio maana tunasema sasa hakuna mkulima mdogo, bali tunasema kuna wafanyabiashara wadogo, kwa sababu kila mmoja wao kwa kila nafasi anazalisha kwa ajili ya kupata kipato, kwa ajili ya kupata chakula, kwa ajili ya kupata lishe, lakini ana uhakika kwamba hicho anachokizalisha anakipeleka wapi. Lakini pia ili hizi huduma za ugani, kwa maana kwamba ziweze kuwafikia hawa wazalishaji wadogo, wakati na wakubwa, Serikali kwa sehemu kubwa sana imeshafanya pia mabadiliko na bado tunaendelea kufanya mabadiliko kupitia bajeti hii ya Wizara ya Kilimo ambayo kwa mwaka huu tumeweza kupewa trilioni 1.2 kwa ajili ya kusapoti masuala ya kilimo, hasa katika ujenzi wa nyumba za ugani za maafisa ugani katika maeneo yao. Lakini pia pikipiki zimekwisha tolewa. Mkoa wetu wa Arusha maafisa ugani wote zaidi ya 300 na kitu wamekwisha pata pikipiki, na yale maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki sasa kiurahisi, kila afisa ugani ametengeneza mfumo wa namna ya kuyafikia na kutoa elimu na kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zote zinazotolewa ama zinazozalishwa na hizi taasisi za utafiti wanazifikisha kwa walengwa bila kuwa na kikwazo. Lakini jambo lingine kubwa ambalo linaendelea kufanyika ni kwamba vitendea kazi kwa maana ya vishikwambi, lakini pia na vifaa vya kupima afya ya udongo na vitu vingine vingi vinaendelea kuimarishwa katika maeneo yote. Lengo ni kuhakikisha kwamba huyu mkulima ambaye tunamhudumia anapata kile ambacho tunakikusudia. Lakini jambo lingine la mwisho, taasisi binafsi kwa maana ya makampuni, lakini pia na wadau wote wa sekta binafsi pia wana taaluma kubwa pia katika swala zima la kufikisha hizi huduma za ugani kwa wakulima wetu. Kwa hiyo nao tunaendelea kuwa nao karibu. Tuna taasisi hii ya utafiti wa TARI Seliani ambayo imeshazalisha teknolojia nyingi sana. Zingine bado hazijatoka, lakini kuna zingine zilizokwisha kwenda kutoka kwa ajili ya kutumika. Na hapa tuna sekta binafsi ambao ndio wanufaika wakubwa, lakini pia tuna wafanyabiashara ambao wanachukua hizo teknolojia zilizozalishwa hapa, wanaenda wanazikuza hizo teknolojia, na yale yote ambayo sasa wamejifunza hapa wanaenda kuwauzia wakulima ama wanufaika ama wazalishaji ama kwenye soko, na kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zilizo nyingi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi ambayo wote tunashuhudia sasa kwamba imekuwa ikiathiri hii sekta yetu ya kilimo. Na katika mabadiliko hayo, na taasisi kama TARI Selian imetoa mbegu za maharage, imetoa mbegu za mahindi, imetoa mambo mengi sana yenye lengo la kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanapojitokeza kwa sura hizi, kanda zote, ukanda wa kati, ukanda wa juu, ukanda wa chini, wote wanapata mbegu sahihi na tunapata uhakika wa chakula, uhakika wa lishe, lakini pia na masoko tunaendelea kuyahudumia kama kawaida. Hivyo ni vizuri kila wakati, kila mara tunapopata fursa hizi tutumie ipasavyo kujifunza, na tukiingia katika maeneo yote ya uzalishaji tuingie kifua mbele na tija iweze kuonekana. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Tajiri Eliza kutoka kijiji cha Rukokola, kata ya Lemanyata, mkoa huu wa Arusha. Natoka kikundi cha Inyuwata. Mimi kipekee nashukuru maonyesho haya kwa sababu tumekuja mahali hapa tukajifunza mambo mengi sana sana, yaani mengi, hususan mambo ya rutuba ya ardhi na afya ya ardhi. Kwa mfano, pale kwetu tungepata hawa wanaojihusisha na masuala ya kupima ardhi kwa ajili ya mazao ya mboga mboga na mazao mengine ya chakula. Hususan ukiangalia katika kijiji chetu au kitongoji chetu, masuala ya ardhi hayako vizuri kwa sababu hatujui ya kwamba tunapaswa tuwe na mboga mboga ya aina gani yanayoweza kustahimili. Mfano, nimekuja mahali hapa nimekuta beetroot ambayo ni matunda yanayostahimili kwa kustawi ndani ya siku 75, maanisha ni miezi 2 na wiki 2. Hayo matunda tungeweza kupata na elimu ya hayo matunda jinsi ya kupanda. Kwa mfano leo tumeshapata nani hii hapa elimu hapa, lakini wale wenzetu wangefikiwa, wangepata hiyo elimu, ingewasaidia kwa sababu maeneo tunayoyaishi ni maeneo ya kule mwisho, hayako karibu na mji. Kwa hiyo watu hutegemea sana hii ardhi kwa ajili ya kilimo na kujipatia manufaa kama biashara na kadhalika. Mfano, hiyo matunda ikipatikana ikawa inaotesheka kule kwetu, wale watu watafunguka akili na watafanikiwa, biashara zitakuwemo kwa hiyo matunda, kwa sababu au biashara zingekuwepo za aina nyingi kwa wakipata elimu ya ardhi ile, kwa sababu pale kwetu tunatumia tu kilimo cha msimu ya mahindi ambayo hukaa kwa takriban miezi 6.
Siku 180 ambayo ni nusu mwaka. Sasa tukiwa tunaelekeza tu katika hiyo kilimo, je, hawa watu kipindi ya kukaa hiyo siku 180, mahitaji mengine yatakuwa mengi. Kwa hiyo wanapaswa wawe na kilimo cha muda mfupi angalau ambayo ingeweza kuwasaidia. Na vile vile pale kwetu tunaishi, lakini ni watu ambao ukiangalia takriban watoto asilimia kubwa au watu wazima afya zao zimezoofika. Kwa nini? Kwa sababu vyakula vyenyewe vinavyotumika pale huenda lishe sio kamili, lakini wataalamu watakapofika pale na kutoa elimu ya vyakula vile ambavyo vinastahimili na kuwasaidia wale watu, wale watu watarudi katika afya nzuri. Kwa sababu pia tukiangalia elimu itasaidia watu, kwa sababu mtu akishakuwa na afya nzuri, ina maana akishakuwa na vyakula vyenye kinga, afya yake itakuwa ya kustahimili magonjwa aina mbalimbali.
Sifiwe. Mimi ninaitwa Elieshi Zeti Kitomari. Nimeshukuru kuja kwenye maonyesho haya, maana nimepata mafunzo. Kwanza nimejifunza jinsi ya kuotesha vitunguu. Vitunguu nimeona viko vizuri na nikapata maelezo na maelekezo yale. Ninashukuru Mungu kwamba nitaweza kwenda na mimi kutoa elimu kwa watu wengine wanaohitaji kuotesha. Vile vile nimejifunza kuhusiana na upandaji wa mahindi, kwamba unaweza ukaanza kupanda mahindi na kabla ya mahindi unaweka mbolea gani na mbolea gani. Nimejifunza kwamba naweza nikachanganya mbolea zote ili niweze kuwa na vyakula vya kutosha. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi na nashukuru Mungu kwamba nitapeleka hii elimu na mimi kwa watu wengine, kwa sababu pia na mimi nina kikundi. Kwenye kikundi kile ambacho ni cha kikoba, nitakwenda kuwapa elimu na ile elimu wakipokea na wao watafaidika. Kwa hiyo kwa kweli ninashukuru Mungu sana kwa haya mafunzo ambayo tumeyapata kwenye haya maonyesho. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Gregory Isaac Isaya, afisa mauzo kutoka kampuni ya Imara Technology. Imara Technology ni kampuni ya kizawa tunajihusisha na uzalishaji na uuzaji wa mashine kwa wakulima na wafugaji. Imara Technology tunao furaha sana kushiriki katika maonyesho haya ya TARI, kwani yamekuwa na tija sana kwa wananchi kujitokeza kwa wingi na kuweza kujifunza kuhusu teknolojia ya kilimo ambayo ilikuwa ni lengo kuu ya maonyesho haya yaliyoletwa kwenu na TARI. Hata sisi Imara Technology tunafurahi sana kushiriki mahali hapa kwa sababu imekuwa ni sehemu ya fursa kwetu kuendelea kutangaza teknolojia yetu ambayo tunayo kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Tunazidi kuwasihi sana wakulima mzidi kujitokeza katika maonyesho haya pindi atakapotangazwa tena na TARI. Asanteni sana TARI, na tunafurahi kushiriki pamoja na nyinyi.
Kwa jina naitwa Renat Martin Kauki, ni tunatokea kampuni inayojulikana ya pembejeo inayojulikana kwa jina la Tanganyika Farmers Association au kwa kifupi TFA. Tuko hapa katika viwanja vya TARI Seliani kwa ajili kushiriki maonyesho ya kilimo biashara au yanafahamika kama Agribusiness Expo 2024. Katika maonyesho haya yametupa nafasi ya kuonyesha teknolojia zetu mpya. Naamini kwamba wakulima baada ya kujifunza wataenda kuzitumia. Mambo mazuri yaliyofanyika yanayoonekana katika maonyesho haya ni kwamba wadau wengi wameshiriki, wakulima waweza kufika kupata elimu, lakini vile vile kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia mbalimbali ambazo zinaendana na wakati huu. Kwa hiyo kupitia maonyesho hayo wakulima waweza kupata mbinu za kwenda kupambana zaidi na kuongeza tija katika kilimo chao. Kwa hiyo tunawashauri wakulima na tunaendelea kushauri taasisi ya TARI Seliani kuendelea kuandaa maonyesho haya kwa ajili ya kutoa nafasi zaidi kwa wakulima kupata fursa ya kujifunza na kuboresha shughuli zao za kilimo na kufanya kilimo kama biashara.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.